Habari za leo. Juzi hapa dunia nzima, nadhani dunia nzima imeshuhudia tukio la kupatwa kwa mwezi. Wenzetu wanaita lunar eclipse. Kihistoria, tukio la namna hili liliwahi kutokea na kutangazwa dunia nzima kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1504. Mwaka 1504 tukio hili ndipo lilipowahi kutokea kwa mara ya kwanza kabisa. Mara ya kwanza inayosema ni mara ya kwanza ya kuwa recorded, kuandikwa na kutangazwa katika dunia nzima. Simaanishi kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kwamba ilikuwa ndipo lilipotokea katika dunia, hapana. Kwa sababu kama unavyoweza kufuatilia au kufahamu au kukumbuka, dunia yetu hii kwa maana ya sayari zote hizi, jua, nyota na mwezi na vyote hivyo, inasemekana kwamba vimewahi kuwepo au viliwahi kuwepo miaka bilioni 4.5 iliyopita. Bilioni 4.5 iliyopita, billions. Naona kwamba hivi vitu viliwahi kuwepo katika miaka hiyo iliyopita, hata kabla mwanadamu hajawepo katika uso wa dunia. Lakini vitu hivi vilishakuwepo zamani. Hao ni wanasayansi wanafuatilia. Lakini pamoja na kwamba wanafuatilia, kwa kweli sayansi inafikia hatua wanashindwa jibu sahihi kwamba okay, vilikuwepo tangu miaka 4.5 bilioni zilizopita, lakini nani aliyeviweka? Nani aliyevitengeneza vitu hivi? Hapo kuna theory mbalimbali, watu wanaita theory mbalimbali, theories. Sasa Kiswahili cha theory ni nini? Labda niseme kuna mawazo mbalimbali, fikra mbalimbali za watu. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Wanasayansi watafiti. Nisingependa kuingia katika theories za kuwepo kwa vitu hivyo, lakini ninapenda kushirikisha kwamba viliwahi kuwepo miaka hiyo iliyopita kabla mwanadamu hajawepo. Kwa hiyo kama viliwahi kuwepo, basi habari za kupatwa kwa jua, habari za kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa dunia, bila shaka matukio haya pia yalikuwa yanatokea. Lakini sasa kwa vile sayansi haijui nani aliyeweka vitu hivi, sayari hizi, kama nilivyokwisha kusema, sisi tunafikia hatua tunasema okay, kwa vile sayansi imeshindwa, basi ili jibu ni la kimungu. Mungu ndiye aliyeviweka vitu hivi. Na kwa kweli ndilo jibu sahihi, nadhani ndilo jibu sahihi kwamba muumbaji, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Biblia na vitabu vya dini, muumbaji bila shaka ndiye aliyeviweka, ndiye mwasisi wa vitu hivyo. Sasa nahitaji nizungumzie habari za kupatwa kwa mwezi. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba juzi juzi hapa dunia nzima imeshuhudia tukio lingine la kupatwa kwa mwezi. Historia inatuambia kwamba ule mwaka niliyokuambieni hapo awali kwamba 1504, kwamba dunia ndipo ilipotoa taarifa za kuripotiwa kwa kitu hiki kwa mara ya kwanza, japo yawezekana vilisha kuwepo hata kabla mwanadamu hajaishi, lakini kupatwa kwa mwezi huku kulikotangazwa mwaka 1504 Kuliweza kuripotiwa na Babylon, ufalme, utawala wa Babylon ambayo tunasema ni Mesopotamia. Ilikuwa Mesopotamia kwa wakati ule, na ndio Babylon ndio waliotangaza tukio hili kwa mara ya kwanza. Na kipindi kile wakati wanatoa taarifa hizi za kupatwa kwa mwezi pale Babylon kwa mara ya kwanza, mtawala aliyekuwepo au mfalme aliyekuwepo alikuwa anaitwa Constantino au Constantinople, like Constantino ndiye aliyekuwa katika utawala wa ufalme wa nyakati zile. Na ukifuatilia historia utagundua kwamba Constantino alifanya mambo yapi mema, yaani ufalme wake ulikuwa umekaakaje katika nyakati zile. Ilikuwa Byzantine Empire. Sasa wakati ule ndipo lilipotokea tukio hilo na kuripotiwa dunia nzima, akiwepo katika utawala wa Constantino. Ujumbe kiroho ni nini? Kwa vile muumbaji aliumba vitu hivi akaweka duniani, nyota, mwezi, jua na kadhalika, na vikawa vinatoa matukio hayo, kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, vitu vya namna hiyo. Ukisoma katika maandiko matakatifu na ukachukua taarifa za sayansi hizi, tunapata jibu ya kwamba habari za kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa dunia vilikuwa au zilikuwa ni viashiria, ni vyanzo vya Mwenyezi Mungu kutoa taarifa kwa viongozi wake duniani. Zilikuwa ni dalili za taarifa za kimungu kwa wafalme waliko duniani, watawala waliko duniani. Ilikuwa ni lugha ya Mwenyezi Mungu kwa hawa wafalme walioko duniani. Ipo inatokea kupatwa kwa jua, au watu walikuwa wanajua jinsi ya kutafsiri. Kupatwa kwa mwezi walikuwa wanafahamu kwamba maana yake ni hii. Kupatwa kwa dunia walikuwa wanafahamu kwamba maana yake ni hii. Sasa kwa sababu ya uhasi wa wanadamu katika dunia yetu hii, watu imani zimeharibika, si vyepesi wanadamu sasa wakahusisha matukio ya kupatwa kwa mwezi na taarifa za kimungu, matukio ya kupatwa kwa jua wakazihusisha na habari njema za kimungu au taarifa za kimungu katika dunia. Sayansi imekuwa na watu wamekuwa wajanja na watu wamepoteza imani ya kumwamini Mungu kwamba Mungu yupo. Basi unafiki ni matukio ya kawaida. Wanasema ni natural phenomenon, matukio ya kawaida. Lakini tunapofikia hatua sisi kama watumishi wa Mungu tukachukua sayansi hii tukaingia katika maandiko matakatifu, tunapata kuelewa kwamba matukio haya yalikuwa ni lugha ya Mungu katika dunia, kwa wafalme katika dunia. Ndio maana nimekuambieni kwamba Mfalme Konstantino, enza utawala wake, ndipo ili tukio la kupatwa kwa mwezi lilipotokea kwa mara ya kwanza likatangazwa dunia nzima. Na baada ya muda mfupi tu baada ya tukio hili la kupatwa kwa mwezi, Mfalme Konstantino aliweza kuondolewa haraka sana katika utawala wake. Aliondolewa, alitolewa. Soma historia, fuatilia. Alitolewa na Ottoman Empire. Kwa Byzantine Empire, Byzantine Empire under Constantino. Ufalme wa Byzantine uliweza kuondolewa haraka sana baada ya tukio la kupatwa kwa mwezi na huyu Ottoman aliyemuondoa. Sasa nitazidi kuongelea kitu hiki, nitazidi kuongea tu, tutakumbushana. Najua unayaelewa, unayafahamu. Tutazidi kukumbushana, ni mawazo yangu na si mawazo yangu kama mawazo yangu anyway, lakini pia taarifa hizi ninazosema zipo katika mitandao, fuatilia utaziona kama nilivyoziona.
Haya tunakumbushana tu na ku. Kwa hiyo matukio haya yalikuwa ni taarifa kwa wafalme na watawala katika dunia. Nimeishia katika habari za mfalme Konstantino alipoondolewa na Ottoman baada ya tukio la kupatwa kwa mwezi mara moja. Sasa juzi juzi hapa Tanzania kwetu tumeshuhudia hilo, Kenya wameshuhudia, Uganda wameshuhudia, nadhani dunia nzima wameona katika maeneo fulani fulani wameona. Sisemi kwamba ni taarifa kwa Watanzania tu, lakini nasema ni taarifa kwa watawala dunia nzima, kama ilivyokuwa hata hapo awali. Ukisoma maandiko matakatifu, kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 4 na 5 na 6 pale, Biblia inasema kwamba katika siku za mwisho jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu. Naona? Sasa hizi ni lugha za Mungu, ni lugha za Mungu. Ni lugha za Mungu ambazo tukizichanganya katika sayansi tunasema matukio ya kawaida, lakini Mungu alikuwa anatumia lugha hizi kuongea na watu wake. Sasa jua kuwa giza, hiyo ni kupatwa kwa jua. Jua linapopatwa linakuwa giza, linafunikwa, si unajua? Jua kuwa mwezi kuwa damu, umeona? Wazungu wanasema full blood moon. Hata juzi hapa tumeona mwezi umekuwa mwekundu kabisa, ugeuka kuwa mwekundu. Unaona? Lakini kwa mazingira ya kawaida unasema matukio ya kawaida. Sisi watumishi wa Mungu tunasema hapana. Ni lugha ya Mungu ya kinabii, ni taarifa za Mungu katika dunia, kwa wafalme walio katika dunia, watawala walio katika dunia. Na unapogeuka kuwa damu mwezi mwekundu, maana ya wekundu ni viashiria kibaya. Wekundu ni kiashiria kibaya. Hali ya hatari, ni umwagaji wa damu, ni machafuko, ni vurugu. Nihitimishe nikisema hivi, Mungu atusaidie, tuiombee dunia ili Mungu ailinde. Inawezekana tangu kupatwa kwa mwezi tuliko kuona huko kuja kufika Disemba tukashuhudia mengi sana, mengi sana katika dunia nzima. Mimi na wewe tuendelee kuomba Mungu ayaepushe haya, Mungu atuepushe haya ambayo Mungu anayaonyesha na yadhihirisha kwetu kupitia lugha yake ya vitu hivi. Narudia, namalizia. Tangu kupatwa kwa mwezi ambako tumeona sasa mwezi huu wa 9, tokeza mwezi wa 9 huu kuja kufika Disemba, inawezekana lugha ya Mungu hii ikatuthibitishia kuona mengi sana, ikauthibitishia ulimwengu, dunia nzima kushuhudia mengi sana, lakini mengi sana haya mabaya, machafuko, umwagaji wa damu na vurugu za kila wakati na za kila mara. Hii ilikuwa ni lugha ya Mungu na ni lugha ya Mungu na bado ni lugha ya Mungu. Tusichukulie katika mtazamo wa akili ya kawaida, tuichukulie kiroho, kwa sababu maandiko yanatuambia na historia inatuambia yaliwahi kutokea kwa waliotangulia, yalipotokea yaliambatana matukio mengi kwa wafalme. Mungu atusaidie, tuombee dunia, tuombee taifa letu la Tanzania ili Mungu atusaidie. Lakini Mungu alitokeza lugha ya namna hii, atumia lugha ya namna hii akiwaalati wafalme watawala ili watubu, watengeneze, warejee. Lakini walipogoma, waliposhindwa kuelewa, basi ndipo mabaya yaliwapata. Mungu atusaidie, tuombee dunia, tuombee mataifa yetu, tuombee nchi zetu, tuombee wafalme wetu katika jina la Yesu. Amen. Tutaendelea kuzungumza. Amen.